Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky ametoa wito upya wa kutaka silaha zaidi za masafa marefu na ulinzi wa anga baada ya shambulio la kombora kuua watu 7 wakiwemo watoto wawili. Shambulio la Urusi katika mji wa Vilniansk karibu na mji wa kusini mashariki wa Zaporizhzhia pia limejeruhi wengine 31, maofisa wa Ukraine walisema. Kwa jumla takribani raia 11 waliuawa na wengine 37 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora kote Ukraine katika siku ya Jumamosi, Reuters liliripoti. Miji na jamii zetu huteseka kila siku kutokana na mashambulizi kama hayo ya Urusi, Bwana Zelensky aliandika katika ujumbe wake kwenye mtandao wa Telegram. Lakini aliongeza kuwa kuna njia za kuondokana na hili, ikiwa ni pamoja na kuharibu vyombo vya kurushia makombora vya Urusi, kuyashambulia kwa uwezo halisi wa masafa marefu na kuongeza idadi ya mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga. Alichapisha picha za eneo la Vilniansk zilizoonyesha shimo kubwa karibu na jengo linalofuka moshi pamoja na miili kadhaa iliyowekwa chini. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine, Andriy Kostin, alisema makombora mawili yalishambulia mji huo na kuharibu miundombinu, duka na majengo ya makazi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haijatoa maoni yoyote hadharani kuhusiana na shambulio hilo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.